Nionyeshe furaha yangu tena kwa kumuona mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda akiwa amerejea tena kwa awamu nyingine. Mara kadhaa nimekuwa nikisema kwamba mtu kumbukwa kwa yale ambayo anayafanya. Kuna wakati mwingine mtu anaye kusema kwamba unaweza ukawa unaishi duniani na ukafariki ama ukapotea, lakini usikumbukwe kwa sababu aidha ya yaliyokuwa unayafanya. Lakini pia ukaondoka mwanadamu ana yote yule ukaacha alama kubwa. Sasa katika maisha ambayo mtu anaishi, ndio maana wengi wanasema kwamba unaweza ukawa umekufa lakini bado upo unaongea ama bado unaishi. Lakini kwa nini? The way watu wanavyoangalia zile namna ulizoziacha na alama zako, automatic hata pia wenyewe ukumbuka, na inafika mahali wanapoteza kwamba hivi mtu ashafariki. Na hasa ukiangalia mfano watu kama kina Makonda, kina Magufuli, ni watu ambao mfano Makonda, uja Makonda, Nyerere, yani mtu ambaye yupo, akina Muammar Gaddafi, akina Thomas Sankara, ni mtu ambaye yupo, lakini unaangalia kwamba bado kazi zake zinazidi kunena sana. Sasa mimi ni shukuru sana Mungu na nimefurahi kumuona mkuu wetu wa mkoa ambaye amebeba uzalendo na utu wa kweli akirejea tena kazini. Mtu kumbukwa kwa yale anayofanya. Kitabu cha Mwanzo nimekuwa nikisoma mara kadhaa katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 inasema hivi, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea. Yaani kama ukifanya yaliyo sawasawa, ukitenda yaliyo mema, unavyosema mema ni yale ambayo yanakuwa yanaleta hasara kwa mtu mwingine, lakini pia na kwa upande wako wewe mwenyewe. Ukitenda mema hutapata kibali, lakini kama usipoyatenda hayo dhambi iko inakuotea. Sasa nimepongeza kwa sababu gani? Makonda ni moja ya mtu ambaye amebeba uzalendo ndani yake. Ni moja ya mtu ambaye unaangalia kwamba Mungu dua yetu hata tunaombea siku moja lije lifanyike na kufanyika, walau awe moja mtu ambaye atakuwa msemaji wa nchi hii kwa sababu ya uzalendo aliobeba. Kwa hiyo nionyeshe furaha yangu sana kumuona amekiwa amerejea tena, na Mungu aendelee kumtia nguvu sana katika yote ambayo atazidi kuyafanya. Amtie nguvu na mshike na azidi kumwezesha sana. Tunaamini uwepo wake ni wa muhimu sana kwenye nchi hii. Moja kiongozi ambaye kwa sasa hivi naona kwamba anaweza akawa anashika nafasi ya kwanza, yani ile namna ambavyo anaitendea kazi nafasi alionayo. Kwa kweli nimefurahi sana kumuona na Mungu aendelee kumshika. Karibu sana mkuu wetu wa mkoa, tulikumisi kwa siku nyingi na kukuona tena ni faraja juu ya maisha yetu. Amen.